Leo ni siku ya kujifunza kutokana na ya jana, kuyaishi ya leo na kuyatumainia ya kesho. Naomba mniruhusu nitumie muda huu wa siku ya leo kutafakari pamoja nanyi kuhusu ya mwaka huu unaoisha leo na mafunzo yake kwa ajili ya mwaka huu unaoanza kesho na majukumu yetu kama wanachama na wananchi. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, mwaka 2024 ulikuwa mwaka wa uchaguzi kwa chama chetu na kwa nchi yetu. Kama chama tuliendelea kufanya uchaguzi wa ngazi mbalimbali za uongozi wa chama. Kama nchi tulifanya uchaguzi wa mitaa na vijiji katika maeneo yote ya Tanganyika. Vivyo hivyo, mwaka 2025 unaoanza kesho utakuwa mwaka wa uchaguzi kwa chama chetu na kwa nchi yetu pia. Kama chama tutakamilisha uchaguzi wa ngazi za kitaifa za uongozi wa chama chetu mnamo tarehe 21 Januari. Kama nchi, mwishoni mwa mwezi Oktoba au Novemba ijayo tutafanya uchaguzi mkuu wa kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, pamoja na madiwani watakaounda halmashauri za serikali za mitaa katika maeneo yote nchini. Chaguzi mbili zilizofanyika mwaka 2024 unaoisha leo, yaani chaguzi za chama na za nchi, zinapaswa kutupatia mafunzo mengi muhimu na makubwa kwa ajili ya ustawi wa demokrasia, utawala bora na uwajibikaji katika chama chetu na katika nchi yetu. Kwa vyovyote vile, chaguzi hizi mbili zitakuwa na athari za moja kwa moja kwa chaguzi zote zinazokuja za 2025 na hata baada ya hapo. Ni muhimu kwa hiyo kujifunza mafunzo sahihi yanayotokana na chaguzi hizi za mwaka 2024. Kwa vile nilikwisha kuzungumzia masuala ya uchaguzi wa ndani ya chama uliokwisha fanyika na mapendekezo ya maeneo ya maboresho yanayohitajika, naomba leo nijikite zaidi katika mambo yanayohitajika kwa ajili ya sehemu ya uchaguzi wa ngazi ya taifa iliyobakia na ambayo imepangwa kukamilika tarehe 21 Januari ya mwaka mpya wa 2025. Aidha, kwa vile suala la ukomo wa madaraka ya uongozi wa chama na katika uwakilishi wa viti maalum bungeni na kwenye halmashauri za serikali za mitaa nalo limezua mjadala mkubwa ndani na nje ya chama, ninaomba nijibu na kufafanua baadhi ya hoja mbalimbali ambazo zimejitokeza kuhusu swala hilo pia. Lakini kwanza naomba nijadili swala la uchaguzi wa mitaa na vijiji na maana yake pana kwa chaguzi zijazo za umma katika nchi yetu. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, funzo kuu la uchaguzi wa mitaa na vijiji uliofanyika tarehe 27 Novemba ni kwamba kiuhalisia, kama sio kisheria, nchi yetu sasa iko chini ya utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi wa waziwazi. Sifa kuu ya utawala wa aina hii ni kwamba chaguzi zinatawaliwa na siasa za kidhalimu, za matumizi ya vyombo vya mabavu vya dola, mauaji, utekaji nyara na upotezaji wa wapinzani wa kisiasa wa chama tawala. Aidha, hiki ni kipindi ambacho vyombo vyote vya dola, majeshi, utawala, mahakama, vyombo vinavyosimamia uchaguzi na vyombo vya propaganda vinatumika wakati wa uchaguzi kuhakikisha kwamba hakuna ushindani wowote wa maana kwa chama tawala. Aina hii ya utawala ilijionyesha kwa mara ya kwanza katika nchi yetu wakati wa uchaguzi wa mitaa na vijiji wa mwaka 2019 na ilijidhihirisha wazi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Kama baada ya chaguzi hizo mbili kulikuwa bado na mashaka kuhusu aina ya utawala wa kiimla tulionao, mashaka hayo yameondolewa na uchaguzi wa mitaa na vijiji wa mwaka huu unaoisha leo. Kuanzia sasa hakuwezi tena kukawa na ubishi miongoni mwetu kwamba bila kwanza kupigania na kubadilisha mfumo mzima uliopo wa kikatiba, kisheria na kitaasisi wa usimamizi wa uchaguzi, hakutakuwa tena na uwezekano wa kuwa na uchaguzi ulio huru, wa haki na kuheshimika katika nchi yetu. Kwa kifupi, kuanzia sasa, kama tutashiriki tena kwenye chaguzi zijazo, ukiwemo uchaguzi mkuu wa 2025, bila kuwa na katiba mpya ya kidemokrasia na bila ya kuwa na mfumo mpya na wa kidemokrasia wa uchaguzi wenye tume huru ya uchaguzi na sheria mpya za uchaguzi, tutashiriki huku tukijua fika kwamba wapiga kura feki wataandikishwa, wagombea wetu watayanguliwa, tutafanyiwa kila aina ya vurugu kwenye kampeni na siku za uchaguzi, kura halali zitaibiwa na kura feki zitaingizwa, na wagombea walioshindwa watatangazwa washindi wa chaguzi hizo. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, ukweli huu mchungu unatutaka tubadilishe mbinu za mapambano ya kidemokrasia. Tumesubiri CCM na serikali zake wabadilishe msimamo wao kuhusu katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kwa miaka mingi. Tumewabembeleza kwa muda mrefu wakubali nchi yetu iondokane na katiba ya sasa ambayo kwa misingi na maudhui yake ni katiba ya chama kimoja na ya utawala wa kiimla. CCM na serikali zake imeshauriwa na wataalamu iliyowateua wenyewe, wengi wao wakiwa wana CCM, kwamba nchi yetu inastahili kuwa na katiba mpya ya kidemokrasia itakayokuwa na mfumo huru wa uchaguzi. Tume ya Jaji Mkuu Francis Nyalali ilipendekeza hivyo mwaka 1991 wakati wa utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi. Tume ya Jaji Robert Kisanga ikarudia mapendekezo hayo mwaka 1998 wakati wa utawala wa Rais Benjamin Mkapa, ambaye pia alipokea mapendekezo hayo hayo kutoka kwa kamati ya Jaji Mark Bomani mwaka 2003. Tume ya Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba ilitengeneza mpaka na rasimu ya katiba mpya mwaka 2013 baada ya kazi kubwa ya kihistoria iliyochukua miaka miwili na gharama kubwa wakati wa utawala wa Rais Jakaya Kikwete. Bunge maalum la Katiba liliketi kwa karibu miezi 6 na kwa gharama kubwa na kutengeneza katiba inayopendekezwa mwezi Oktoba 2014. Nje ya jitihada hizi za kiserikali, serikali za CCM zimeshauriwa na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 1995 wa kitaifa na wa kimataifa kwamba ili chaguzi zetu ziwe huru, za haki na zinazokubalika kwa mujibu wa misingi ya chaguzi za kidemokrasia ya kimataifa, ni lazima kuwe na mabadiliko ya kikatiba na kisheria katika mfumo wetu wa uchaguzi. Kwa mfano, mara baada ya uchafuzi mkuu wa mwaka 2020, watazamaji wa uchaguzi waliotumwa na Umoja wa Afrika walipendekeza katika taarifa yao rasmi kwamba serikali ya Tanzania ikamilishe mchakato wa katiba mpya uliokwamishwa na serikali ya CCM mwaka 2014 ili uchafuzi wa 2020 usirudiwe tena mwaka 2025. Jitihada zote hizi zimeshindikana kwa miaka yote hii kwa sababu moja tu. CCM na serikali zake haitaki mabadiliko ya aina yoyote ya kisiasa, kikatiba na kisheria yatakayoiletea nchi yetu katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi na utaratibu mpya wa kujitawala. Na CCM na serikali zake haitakubali mabadiliko yoyote bila kulazimishwa kwa nguvu ya umma ya wananchi wote wanaokandamizwa na utawala wake. Frederick Douglass, mpigania haki za Waafrika wa Marekani aliyeishi karne ya 19, aliwahi kusema yafuatayo na naomba nimnukuu: mamlaka kandamizi huwa haitoi chochote bila madai. Haijawahi kuwa hivyo na haitakaa iwe hivyo. Mipaka ya wakandamizaji huwekwa na uvumilivu wa wale wanaowakandamiza. Mwisho wa kunukuu. Kwa sababu hizi zote na kama ambavyo kamati kuu yetu imeelekeza, msimamo wetu kuanzia sasa unatakiwa kuwa no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Msimamo huu unawezekana tu tukiwa na uongozi mpya, fikra mpya na mbinu mpya za mapambano ya kidemokrasia. Baada ya miaka 21 madarakani, tusidanganyane kwamba mitano tena itatuletea mambo mapya ambayo hatujayaona katika miaka 21 ya kwanza. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie uchaguzi huru na wa haki kwa sehemu iliyobakia ya uchaguzi wetu wa ndani ya chama. Mwenyekiti wetu wa chama na mgombea mwenzangu wa nafasi hiyo ametoa tamko hadharani kwamba uchaguzi wetu wa chama katika ngazi ya taifa unatakiwa kuwa huru na wa haki. Na mimi pia naunga mkono kauli hiyo. Bila kuwa na uchaguzi huru na wa haki, chama chetu hakitaweza kutekeleza kivitendo matakwa ya katiba yetu ya kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma. Aidha, bila uchaguzi huru na wa haki, wanachama wetu hawatapata fursa ya kuonyesha na kuthibitisha kuwa wao ndio wenye madaraka ya mwisho, ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya chama chetu, pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi. Ili matakwa haya ya katiba yetu ya chama yatekelezwe kwa ukamilifu wake, tunahitaji kutafakari masuala yafuatayo kuhusiana na uchaguzi huu wa chama uliobakia. Kwanza, kwa mujibu wa katiba ya chama, mikutano ya uchaguzi wa kitaifa itasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu. Katika miaka ya karibuni, chama chetu kimepoteza hazina kubwa ya wazee wa chama iliyokuwa nayo miaka ya nyuma. Wazee wa chama waliokuwepo takriban miaka 10 iliyopita ama sasa ni marehemu au wana matatizo makubwa ya kiafya ambayo hayawaruhusu kujishughulisha tena na majukumu ya kisiasa kama vile kusimamia chaguzi za kichama. Wale ambao bado wana nguvu au afya kiasi ya kufanya shughuli hizo tayari wana majukumu mengine ya kichama kama vile kuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama, na kwa hiyo hawana sifa za kusimamia uchaguzi kwa mujibu wa katiba yetu. Katika mazingira haya, ni muhimu kwa kamati kuu kutafakari swala hili kwa kina na kwa muda mwafaka ili kulitafutia suluhu inayofaa na kwa muda wa kutosha kabla ya siku ya uchaguzi. Pendekezo langu ni kwamba pamoja na wazee wastaafu wa chama watakaoweza kupatikana, kamati kuu ifanye utaratibu wa kuwaomba viongozi wa madhehebu ya kidini kuhudhuria mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama kama wageni waalikwa na watazamaji wa uchaguzi huo. Kufanya hivyo sio tu kutaongeza uzito wa mkutano huo wa uchaguzi, bali pia kunaweza kuzuia mipango yoyote ya watu waovu ya kuvuruga uchaguzi wetu. Sambamba na viongozi wa kidini, kamati kuu vile vile iwaalike wawakilishi wa kibalozi wa nchi rafiki ili na wao washiriki kama watazamaji wa uchaguzi wetu.
Hiyo pia itaongeza uzito wa uchaguzi wetu, ikiwemo kuongeza macho dhidi ya wale wote wanaopanga kuvuruga uchaguzi huo. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie masuala ya rushwa ya uchaguzi. Rushwa ya uchaguzi ni